Just one more story. President Uhuru Kenyatta has put on notice politicians inciting Kenyans into violence ahead of the next general election. Speaking last evening, the president said those dividing Kenyans will be dealt with according to the law, saying no one was untouchable. Uhuru accused some political leaders of propagating conflict among communities for their own selfish benefit. He was speaking during a fundraiser.
As political leaders, we should be ashamed of ourselves. Kwa sababu tunajua ya kwamba hata mengine sio kwa sababu wananchi wenyewe wamekosana. Mambo mengine ambayo yanatendeka yanatendeka kwa sababu ya wanasiasa kuingilia, kuchochea wananchi kwa sababu ya kura. Tutawachukulia hatua kwa sababu hatutaki kufuruga amani ambayo tuko nayo ati kwa sababu ya siasa. Na nataka waelewe, kwa sababu wengine wanajijua, waelewe ya kwamba yale tuwasema, hatutaki tena mtu akishikwa aseme ya kwamba ameshikwa kwa sababu ya siasa, ameshikwa kwa sababu ya kuchochea. Na tayari mumeona ya kwamba mimi sitakosa kuchukua hatua kwa anybody who incites hate speech. Hata mjumbe wa kwangu mwenyewe Katundu nilishika na akafungwa ndani. Kwa hivyo kama naweza kufunga yangu, nitafunga mwingine. Ya? Na watu wasiseme ni siasa, si ni kweli? Ile tunataka ni amani, na wananchi waweze kudumisha amani, na wananchi wenyewe wanahitaji amani. Watachagua ni nani wanataka, watachagua wenyewe ni nani wanataka kwa amani.
Now we are going for elections next year. Everybody wants to score a goal, to do this, to blame the other person, to do this. I have requested the church and they have accepted that they should organize for us meetings on the ground. They lead it. We will ensure that we appear as leaders.
Our agenda should not be lost. Our agenda of development, we must continue until the time when we want to campaign, because otherwise our friends will divert our attention so that we'll be following whatever they are saying instead of building a lot of road network, doing a lot of schools, doing a lot of electricity, doing what you promised in the Jubilee Manifesto. So.